Jaribu kuingia tena kule vizuri kabisa, kimpira na Kongo unatolewa nje, kona.
Ni harakati za kutafuta goli la mapema na waliona mwanya na wakautumia kupitia pembeni kushoto, na lazima safu ya ulinzi ya Azam iwe makini. Kona ya kwanza hiyo kwa El Merreikh, na walifanya kusaidiana, Serge Wawa akamsaidia Aggrey Morris ambaye alikuwa anaonekana kuzidiwa na mbio za winga huyu wa El Merreikh. Kwa hiyo lazima kuwa makini kama wanahitaji kuvuna chochote katika uwanja huu na kuepusha kuwasononesha mashabiki wao.
Pigwa kona kule, mpira unakwenda kule, bado unachezwa, unagonga, unaondoshwa na CJ Pasco Wawa. Rejesha tena mpira vizuri. El Merreikh wanaonekana wameanza kwa kasi takriban dakika 2 hivi. Jaribu kuingia tena, gonga kule, kila cheza mpira unagonga, unaondoshwa huku katika lango la timu ya Azam.
Hali si nzuri sana na wanahitaji pengine kutulia na kujaribu kumiliki mpira vizuri.
Salum Abubakar peleka mpira nje, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya El Merreikh. Shomari Salum Kapombe, mlinzi wa kulia wa timu ya Azam. Jaribu kuangalia tena Kapombe, balo pasi linakuwa hafifu. Jaribu kucheza tena mpira sasa, Kamal gonga na geuka huko, anacheza kule Abdallah, rejesha tena. Defense ya timu ya Azam inaonekana bado haijatulia na iko haja ya kuwa waangalifu kwa takriban dakika hizi za mwanzo mwanzo. El Merreikh ni moja kati ya timu kongwe barani Afrika na wamekuwa na uzoefu wa michuano hii mara kadhaa, kama mwenzangu Florian Kaijage alivyowajuza nukta chache zilizopita. Rasto Edward Nyoni, Erasto.
Kuna kitu ambacho katika dakika hizi za mwanzo kabisa, dakika 4 zikiwa katika, ni kwamba Azam wanapata tabu sana sehemu za kupenyeza mpira. Kwa hiyo inaonekana kwamba Merreikh wanakaba vizuri zaidi na hasa katika sehemu ya kiungo, na inawapa tabu Azam sasa kuweza kupata au kuonana, kugongeana, kusogea, kushambulia lango la El Merreikh. Kwa hiyo wanahitaji utulivu, kwa sababu ikiwa El Merreikh inaweza kupata goli katika dakika za mwanzo, inaweza ikawachanganya zaidi Azam na pengine utumiaji wa uwanja wa nyumbani ukawa ni mgumu.
Haya, jaribu kucheza Brian peleka mpira vizuri kabisa kule juu, kule kupoteza nafasi ile, tayari mpira ulikwisha toka nje. Ilikuwa ni nafasi ambayo walipaswa Azam waitumie vizuri.
Brian Majwega anatumia vizuri na hapa alikuwa akicheza upande wa kulia, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao mguu wao wa kushoto wamekuwa wakiutumia na alitoa pasi nzuri za magoli dhidi ya Mtibwa Sugar katikati ya wiki. Kwa hiyo hii ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini wameshindwa kuitumia.
Haya, jaribu kuingia sasa, peleka pale mpira, lakini goalkeeper Magola Salim peleka mpira mbele. Kamal jaribu kuangalia tena, geuka, lakini bado mipango ile inaonekana haijawa madhubuti kwa timu zote mbili. Kuja moja kwa moja hatari kule, lakini mpira kwenda nje, inakuwa ni kona.
Wanaonekana kujiamini El Merreikh, na kona ya pili hiyo kwa Merreikh, wakati Azam bado hawajaweza kupata kona. Kocha Gazito Diego ambaye aliitwa ubingwa mwaka 2009 TP Mazembe, mwenye umri wa miaka 65, ana uraia wa Italia, raia wa Ufaransa lakini mwenye asili ya Italia. Kwa hiyo unaweza kuona uzoefu wake na ameshafundisha timu kadha wa kadha ikiwemo timu ya taifa ya Ethiopia.
Musa Musab kona, lakini anapangua goalkeeper Aishi Salum Manula. Cheza tena mpira sasa, Sharif Ramadhan, lakini kuja kuna gongo kichwa mpira.
Brian Majwega amelazimika kurudi nyuma kusaidia, na hicho ni kielelezo tosha kwamba wameshaona hatari iliyopo. Kwa hiyo wakati wa kulinda lazima warudi, walinde wote kupunguza ile hatari inaweza kuwa inawanyemelea kutokana na mashambulizi ya hatari ambayo Merreikh wamekuwa wakionyesha katika hizi dakika za mwanzo mwanzo hizi, ikielekea dakika ya 7 ya mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchaka mchaka ukiwa umeanza. Mchezo mingine ikichezwa siku ya Ijumaa na hapo jana Jumamosi.
Jaribu kupita vizuri sasa, kinakataliwa mpira ule unachezwa na Musa Musab. Allan Wanga narejesha mpira huku, lakini gongwa tena. Haya, peleka mpira moja mrefu mbele, anakimbilia sasa, peleka tena mpira kule, anapoteza nafasi ile. Kipre Herman Cheche
Kumbuka huyo ndo alifunga goli alipocheza na timu ya Ferroviario na Mpura Beira, na alijaribu, alijisogeza pembeni zaidi na mpira ule alivyoupiga ikawa ile nafasi ikawa ni ngumu zaidi, kwa sababu upande ule ulikuwa ni mgumu kuweza kufunga kutokea upande ule, kwa sababu pembe unakuwa uwezekano unakuwa ni mdogo kusema ukweli. Vinginevyo angeweza kutoa pasi na pengine akuona kama kuna msaidizi akaamua kupiga goli, na ikawa ni rahisi kwa mlinda lango Salim Magora ambaye ni raia wa Sudan sasa akiwa amebadilisha uraia. Kumbuka alikuwa akitokea kule Uganda na alicheza katika kombe la Kagame mwaka jana baada ya kujiunga na klabu hii mwezi wa Juni 2014.
peleka mpira sasa, anacheza tena vizuri katikati hapa, Gonga anarejesha tena mpira mrefu, lakini Erasto Nyoni. Salum Erasto Salum kuja kupeleka tena mpira vizuri mbele huku. Haya, Agrey Ambrose Morris, Erasto Edward Nyoni, Michael Balu peleka mpira mbele, tuliza tena mpira vizuri sasa, nyanyua mpira mmoja mrefu juu, piga pale, gol! Gol!
Didier Kavumbagu, kijana kutoka raia kutoka Burundi, ndani ya dakika 10 tu za kwanza na iliyopatia uongozi timu ya Azam. Shangwe kwa kocha Marius Omog na faraja vile vile. Alifunga goli moja katikati mwa wiki. Tumemzungumza kwamba amekuwa na kiwango kizuri cha uchezaji, anaiweka Azam mbele baada ya kuwa mtulivu katika eneo la hatari, kuamsha nderemo, shangwe na vifijo kutoka kwa mashabiki wa Azam FC ambao wanaweka safari yao kuwa nzuri. Ilikuwa mchezaji huyu akashindwa kumudu ile hali Gafal Al-Ali, na ikawa ni rahisi wakati El Faraya Mark mwenyewe akawa anaukodolea ule mpira macho ukitumbukia ndani ya nyavu kuandika goli la kuongoza kwa Azam FC, mabingwa wa Tanzania. Dakika ya 10, Azam 1, El Merreikh kutoka Sudan 0.
Kumbuka timu hizi zilikutana kwa mara ya mwisho mwaka 2014 kule Kigali nchini Rwanda katika michuano ya kombe la Kagame. Didier Kavumbagu, mchezaji wa zamani wa Interstar ya Burundi, na pana shaka yoyote anaitanguliza Azam kwa dakika takriban 10 hivi ama 11. Kona tatu kwa El Merreikh, ilhali Azam hawajapata kona. Musa Musab nyanyua tena kona juu juu, kuja vizuri na gongo, mpira ule unaondoshwa huku.
Mambo ya soka ndivyo yalivyo. Mkwaju wa Azam FC uliozaa goli ndio mkwaju wa kwanza uliolenga lango baada ya El Merreikh kuanza kwa mbwembwe kwelikweli na kulishambulia lango la Azam na kupeleka hatari zisizopungua tatu. Lakini unaposhindwa kufunga basi wewe unafundishwa namna ya kufunga, na ndio alichokifanya Azam FC kupitia kwa Didier Kavumbagu aliyesajiliwa msimu huu ukiwa ni wa kwanza akitokea Yanga ya Tanzania.
CG Pasco wawa madhambi mara moja kwa El Merreikh, ilhali Azam bado hawajafanya madhambi. Mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh kutoka kule Sudan. Dakika ni ya 11, Azam 1 El Merreikh 0. Aishi Salum Manula peleka mpira moja mrefu mbele huku, gonga kichwa, unajibiwa na toka nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Merreikh.
Hawa ni mabingwa mara tatu wa kombe la Kagame, kombe la Afrika Mashariki na Kati, Ukanda wa CECAFA, wakiwa wamechukua ubingwa mwaka 1986 wakiwafunga Yanga uwanja wa Taifa wakati huo, sasa hivi uwanja wa Uhuru, kwa mikwaju ya penati. Lakini wakachukua tena mwaka 94 wakiwa wenyeji na wakachukua mwaka jana kule Kigali Rwanda wakiwafunga APR katika mchezo wa fainali.
Goalkeeper Magola Salim anawaambia wenzake pandeni mbele, sina shaka anatafakari zaidi namna ya kuweza kupanga mashambulizi. Mpira mmoja mrefu juu huku Erasto Nyoni anajibu kwa kichwa. Mpira ukishatoka nje utarushwa kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh. Erasto Pasco wa CJ Pasco kwenda juu kabisa, unajibiwa mpira. Biwa yamechezeka madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Lakini wakati huo huo yuko chini.
Anaugulia uguliwa hivi na anaugulia maumivu kwa sababu amegongwa kichwani, amegongana naweza kusema na Didier Kavumbagu, na inaonekana amepata dhoruba pale kwenye paji lake la uso pembeni kidogo. Gafal Ali ambaye mpaka hivi sasa kijana huyu ni raia wa Sudan ambaye umri wake ni miaka 29. Mambo ya vinyago yapo, ushindi una baba wengi, ukiwa mbele una kila sababu ya kushangilia. Wakikwambia bali ya Gafal Ali baada na mawengi, baada ya kuwa mmoja wa wachezaji ambao wanajilaumu kutokana na goli ambalo limeweka kwenye uongozi Azam FC. Alikuwa pale na akashindwa kumsaidia mlinda lango wake Salim Magora.
Haya, mpira unatoka utarushwa kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh.
Diego Gazito analalama. Ukisikia Diego hivi unaweza ukafikiri kama mtu labda pengine anatoka Brazil. Hapana, huyu ni raia wa Ufaransa, lakini vile vile na asili ya Italia. Kwani mchezaji zamani, lakini amekaa Afrika pia miaka kadhaa, umri wake miaka 65. Azam FC watahitaji kufunga magoli ya kutosheleza, wakijua kwamba kuna mchezo wa marudiano baada ya majuma mawili. Mwaka jana walishinda mchezo kama huu mwanzoni wa ligi wa kombe la shirikisho dhidi ya Ferroviario Beira, goli la Kipre Cheche, lakini ilipokwenda kule Beira kwa uwanja ambao unaweza ukasema alikuwa mithili ya bwawa, basi wakapigwa magoli 2-0. Mario Sinamunda, kila mtu anamkumbuka vizuri, peleka kilio. Lakini hapa dakika 15 zinaelekea kukatika, wakiwa wanaongoza, wana dakika nyingine zipatazo 74 hivi na ushehe kuweza kupata magoli ya kutosheleza, au wasipokuwa makini au wakiongeza jitihada Emirate wanaweza wakarudi mchezoni, jambo ambalo linaweza likaleta hali ambayo si njema kwa Watanzania na kwa Azam wenyewe.
Peleka mpira sasa, unachezwa vizuri pembeni huko, kuja kuangalia sasa Mark Elrai gonga lakini anakataliwa huko. Agrey Ambrose Morris jaribu kutafuta mwanya kuweza kuipenya ngome ya timu ya Azam. El Merreikh si timu ya kubeza, ni miongoni mwa timu ambazo zikitumia uzoefu wa michuano hii kwa muda mrefu. Peleka mpira moja mrefu juu kabisa, anakuja kule, cheza mpira ule goalkeeper rejesha tajaza mpira kule, lakini naondoshwa mpira vizuri sasa Cheche.
Kuna namna ya kusaidiana saidiana ambayo ni njema sana. Unaona mpira uliokolewa na Domayo ambaye alirudi kusaidia katikati baada ya kuona kwamba safu inakatika, na ndio mpira huu, mmoja akifanya makosa mwingine anasahihisha makosa.
Haya, Frank Domayo, mpira ukishatoka nje unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Anakwenda kurusha mpira sasa Jafar ama Gafal Ali jaribu kucheza mpira sasa, anakataa hapa, na ambaye amechezeka madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Anakwenda kupiga mpira ule, yule ni Musa Musab, mtaalamu wa kupiga mipira ya adhabu na kona, kama umeweza kushuhudia. Peleka mpira vizuri kabisa huko kila Kongo, anarejeshwa tena Cheche, Kipe Cheche, Salum jaribu kwenda Didier Kavumbagu, Analala mpira ule unatolewa nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh. Yule alikuwa ni Kamal Amir, alikwenda kufanya kazi ya ziada, alicheza Al-Jihad kuweza kuondosha mpira ule. Shomari Kapombe, Kapombe jaribu kupita hapa, nakataa. Musab jibu tena mpira vizuri, unarejeshwa huko. Balo jaribu kukimbilia Shomari Kapombe, Kapombe, Shomari Kapombe anajaza, anapoteza mpira ule unakwenda nje huku, kona.
Walikuwa wakifikiri fikiri kwamba ameotea, baadaye walivyokumbuka ni bahati kwamba mlinda mlango alikuwa pale pamoja naye Raha Mak, na mpira ule ukatoka nje, ikawa ni kona ya kwanza kwa Azam FC katika mchezo huu ambayo inapatikana baada ya dakika 17, wakati El Merreikh kutoka Sudan wakiwa wamepiga kona tatu tayari.
Haya, mlinda mlango Magola Salim Brian kama kawaida miongoni mwa wapigaji wazuri wa mipira hii ya kona kwa timu hii ya Azam. Peleka mpira vizuri kabisa juu, lakini unakatika na unatoka nje.
Na angeweza kufanya vizuri zaidi Brian Majwega, tunamfahamu amekuwa akipiga mipira ya pembeni vizuri akiwa amesajiliwa hivi karibuni tu katika nusu msimu akitokea KCCA ya Uganda ambayo waliwafunga Merreikh au waliwatoa Merreikh katika mashindano ya ligi ya mabingwa mwaka jana. Kwa hiyo George Nsimbe akiwa ameleta kijana wake hapa, na kwa kweli amedhihirisha kwamba sio undugu ndugu tu kuja hapa, bali anaweza.
Ni kipenzi cha Waganda wengi kwa hivi sasa unaposhuka katika jiji la Kampala kule nchini Uganda. Brian ni moja kati ya watu ambao wanazungumzwa na wanatajwa sana. Jaribu kucheza mpira sasa, Ragel. Haya, Didier Kavumbagu piga mpira goal kick.
Alijaribu Domayo na mipira namna hiyo mara kadhaa huwa inazaa magoli, japo yeye si maarufu sana, japo ameanza kufunga hivi karibuni. Alifunga kule katika michuano ile iliyokaribishwa mkwaju ambao au kulenga lango Azam FC mmoja Merreikh hakuna. Amefunga kule Kongo mjini Lubumbashi, na majuzi pia amefunga magoli mawili katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar katikati ya wiki. Kwa hiyo ameanza kufunga kuliko pengine alivyokuwa akifunga alivyokuwa akicheza katika klabu ya Yanga, na akiwa amekaa nje takriban miezi 5 akiwa anaugulia majeraha.
Cheza mpira sasa, anakuja huku Shomari Salum Kapombe, mpira unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Anakwenda kurusha mpira Musa Musab. Musa Musab jaribu kucheza tena mpira sasa, refa anasema twende. Salum Abubakar Nalala anacheza mpira huku lakini anakataa, anageuka Brian. Dakika ya 20, Azam 1 El Merreikh 0. Kumbuka tu matangazo yanawajia moja kwa moja kutoka Chamazi Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Goalkeeper Aishi Salum Manula peleka mpira moja mrefu mbele huku unajibiwa vizuri. Jaribu kupita, unarejeshwa moja kwa moja goalkeeper Magola Salim. Rejesha tena mpira sasa, anacheza huku Kamal Amir. Kamal Amir peleka tena mpira vizuri. Haya, toka mpira ule nje, narushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Lakini jambo zuri kwamba kuna jitihada zimeongezeka za Azam FC kuwafanya kwamba Merreikh wasipate nafasi ya kuwa wanacheza mipira kwa uhuru, na alichokuwa anakifanya Michael Baru ni kukaba vilivyo, kuona kwamba usipate nafasi ya wazi kabisa na ule uhuru wa kucheza kama unavyotaka, na mpira ndivyo unavyotakikana kwamba usitoe nafasi ya bwelele ya kuacha watu wanacheza wanavyotaka, na kama unataka kupata matokeo lazima ucheze namna hiyo.
Cheza mpira sasa, jaribu kupita hapa Sharif Ramadhan peleka tena mpira vizuri sasa, unakuja kugonga kichwa, tolewa mpira ule nje, inakuwa ni aheri ya lawama kuliko fedhea. Kona.
Wamekuwa wakilazimishwa kutoa mipira ya kona, Azam FC ikiwa ni kona ya 4 hiyo, wao wakiwa wamepiga kona moja, na hiyo ni kielelezo dhahiri kwamba El Merreikh wamesogea mara nyingi zaidi katika lango la timu ya Azam FC, pamoja na kwamba Azam FC hao wanapiga kona, wao wanafunga goli, na ndio maana wako mbele mpaka hivi sasa. Kwa hiyo lazima waendelee kuwa makini kuhakikisha kwamba hawaruhusu Merreikh kurudi mchezoni.
Kona inapigwa sasa vizuri kabisa, gongo kichwa, mpira unaondoshwa. Jaribu kutuliza sasa mpira kule Musa Musab, narejesha tena mpira kule Jafar Ali, gonga tena mpira vizuri Kamal Amer, lakini unakuwa mwingi unatoka, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya El Merreikh. Erasto Edward Nyoni, mlinzi wa kushoto wa timu ya Azam, kwenda kurusha mpira sasa. Erasto bado hajajua apeleke wapi mpira. Erasto Edward Nyoni.
Miliki mpira asilimia 53 kwa El Merreikh, Azam asilimia 47, lakini Azam iko mbele.
Haya, Kapombe, Shomari Kapombe, Shomari Salum Kapombe, jaribu kwenda piga pale, tayari alikuwa amekwisha otea kama ambavyo alivyothibitisha mwamuzi msaidizi yule ni Bashir Abdi Suleiman, alithibitisha kuwa hii ni sheria namba 11 ambayo ina vipengele vitatu, katumia moja kati ya hivyo vitatu kuotea mara moja kwa timu zote mbili. Jaribu kucheza Kamal Amer, kuja kuangalia sasa, peleka tena mpira vizuri kule Abdallah, kuja kucheza Musa Musab, Rage, rejesha tena mpira vizuri kuja kuangalia Mark, lakini anacheza mpira kwake Kamal Amer, peleka mpira mbele huku,
Hizi ni timu mbili ambazo zinaongoza katika ligi za kwao. El Merreikh ikiwa inaongoza ligi ya kwao, ligi ambayo imeanza mwezi wa 10 mwishoni, wakiwa wamekuwa wameanza mwezi wa Januari na tayari imechezwa michezo minne, wana pointi 10, bado hawajapoteza mchezo. Azam wenyewe wanaongoza ligi ya Tanzania wakiwa na pointi 25 kwa tofauti ya magoli.
piga pale mpira unakwenda nje, na ni goal kick.
Ameachia ule mkwaju unajua lakini ambao au kulenga lango, na Manula katika harakati zile anaonekana kama vile alianguka vibaya na kama anaumia au ameumia, kwa hiyo anahitaji mchezoni.
Mlango wa timu ya Azam yuko chini na tayari wataalamu wa masuala ya tiba katika timu ya Azam wamekwisha fika ili kuweza kutimiza moja kati ya majukumu ya kila siku katika timu hii, na shaka alipata dhoruba katika harakati za kutaka kuhakikisha mpira ule uingii ndani ya nyavu.
Kijana ambaye amezaliwa tarehe 13 Septemba 1995, kwa hiyo umri wake ni miaka 20. Amezaliwa kule Morogoro kwa kina Hassan Mvula.
Amezaliwa katika kijiji cha Mkamba, wilaya ya Kilombero. Alipata umaarufu katika michuano ya Copa Coca-Cola mwaka 2011 akiwa na timu ya mkoa wa Morogoro, na jitihada zake zikamwezesha kuitwa katika akademi ya Azam, na mara hii amekuwa tegemeo, ila hali mashabiki pia wakiendelea kufurahi na kucheza ngoma za aina wanazozijua wao. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la El Merreikh. Cheza tena mpira sasa, natolewa mpira ule nje na Herrai Mark, narushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Gonga kichwa, anacheza tena mpira vizuri Sharif Ramadhan, CJ Pasco wa Salum Abubakar, Salum Erasto, Shomari Kapombe, Salum jaribu kupitisha tena mpira vizuri huku, lakini Jafar Ali, mpira kwa mwingi unatolewa nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh.
El Merreikh, moja ya timu ambazo ukizungumza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, huyo ni George Nsimbe Raia wa Uganda, kocha msaidizi, amecheza KCCA miaka hiyo. Makocha wa El Merreikh wakiwa waelewi kinachoendelea, ama wanaelewa na kufanya mikakati ya kuweza kukirekebisha. Kwa El Merreikh ni timu moja ya timu unaweza ukasema vigogo, ikiwa imeanza mwaka 1908, lakini jina la Merreikh likianza kutumika mwaka 1927. Na kwa mantiki hiyo mabingwa mara tatu wa kombe la Kagame, na wamecheza pia fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2007 kufungwa na Sfaxien ya Tunisia. Na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ziko timu nyingine ambazo pia zimefanikiwa kufika huko juu juu kidogo, angalau hatua ya fainali. Simba vile walifika mwaka 93 wakifungwa na Stella ya Ivory Coast 2-2 Abidjan, 2-2 Borizozo Dar es Salaam. Mambo yakaishia hapo, kawekwa mikakati ya kupokea kombe, mambo yakaishia hapo. Lakini Sports Club Villa vile vile walifika fainali mwaka 92, mwaka mmoja kabla, ile ilikuwa ni kombe la CAF vile vile, kapigwa 2-2 mchezo wa fainali na Shooting ya Nigeria, baada ya kutoka 0-0 Kampala, 2-2 mchezo wa ugenini, mambo yakaishia pale. Taendelea kuyapata zaidi, makinika nasi.
Nakumbuka tu El Merreikh, wapinzani wao wakubwa kule Sudan ni El Hilal, wakiwa katika mji mmoja ambapo wamekuwa na upinzani wa kutosha kama ilivyo kwa vilabu vya Simba na Yanga hapa nyumbani. Madhambi ya yuko chini kijana Bakar Abubakar. Hawa ni Waarabu weusi. Unaweza ukakutana na majina haya ya Kiarabu alafu ukapata dhiki pia, ukaona mbona weusi, Waarabu weusi hawa. Haya.
Kama una miadi hivi au umeelekezwa kwenda uwanja wa ndege kumpokea mgeni, basi unaandikiwa kibao kile, unasikia majina hayo akina Baba Bakri, kina Musa Musa na Rayai Mak, basi unafikiria kukutana na ngozi nyeupe au ing'avu, maana wanasema hakuna mtu mweupe ila ni mng'avu. Basi unakutana na mtu mweusi kuliko hata kina Kaijage. Ndio utakaposhangaa, wanasema ukishangaa ya Musa utayaona ya Firauni. Hawa ni Waarabu, majina ya Kiarabu lakini weusi.
Haya, cheza mpira sasa, kuja kuangalia tena, bado moja kwa moja mlinda mlango Magola Salim, peleka tena mpira pembeni huku, kuja mpira vizuri kabisa.
Katika harakati za kupanga mbinu za kiufundi inaonekana kwamba mpira kwa namna fulani kama dakika 3-4 hivi kasi imepungua kidogo, lakini bado ni pambano la kupendeza kwa kiasi chake, japo kasi inapungua, pengine ni namna ya kufanya mikakati, zikibakia dakika 15 kabla ya mapumziko, Azam ikiwa mbele goli 1-0, madhambi mara 5 kwa Azam, El Merreikh mara 2. Pengine ni mkakati wa ukabaji wa kuzuia kasi ya El Merreikh ambao wanaonekana, lakini lazima wawe makini kwa sababu madhambi mengine yanafanyika karibu na lango, karibu na eneo la 18 kwa wapigaji wazuri, naweza ikaa Azam wakajikuta kwamba wanaadhibiwa. Kwa hiyo unafanya hayo, lakini unakuwa makini wakati huo madhambi yakiwa yamefanyika mara 6, mara 3 ya yale ambayo amefanya El Merreikh, kwa maana ya madhambi mara 2.
Aisha anawaambia hapo hapo panatosha. Sina shaka amepanga vizuri ukuta wake na mpira unapigwa na Koroto Kaira Bara. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam kwa wapigaji wazuri wa mipira ya adhabu, si mbali sana. Unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Sina shaka akijaribu kuwataka wenzake wajipange namna ambavyo wanavyofahamiana vizuri. Gonga kichwa, mpira unaondoshwa.
Moja ya mambo ya kufurahisha kidogo au unaweza ya kufurahisha au ya kutia matumaini kwa Azam FC wakiwa wanaongoza goli 1-0, theluthi moja ya pambano ikiwa imekatika, ni kwamba hatuoni tofauti kubwa hasa ya vimo, kwa sababu hili limekuwa ni tatizo timu za Tanzania zinapokuwa zinacheza hasa michezo ya kimataifa, kumekuwa na tatizo la vimo, kwa hiyo kukabiliana kuna kuwa tabu, lakini tofauti si kubwa hata kidogo katika mchezo.
Cheza mpira sasa, jaribu kupiga tena kule kule, kwenda mpira nje na kwa goal kick. Utaona faida ya vimo unapomtaja mtu kama Pascal Wawa kule nyuma na Agrey Morris, anaweza kuimili ile mikiki mikiki ya washambuliaji wa timu ya El Merreikh.
Jaribio lilikuwa ni zuri, lakini alikulenga lango na ikawa nafuu kwa Azam, wakati mikwaju isiyolenga lango El Merreikh ikiwa ni miwili na Azam wakiwa wamepiga mkwaju wa namna hiyo mara moja.
Ikiwa ni dakika 31 hivi, mabingwa wa Tanzania wako mbele kwa bao la kwanza na El Merreikh kutoka kule Sudan hawajapata kitu. Aishi Salum Manula, kasi walioanza nayo Azam awali walianza nayo El Merreikh ilipotea na hatimaye Azam wakarejea mchezoni, lakini kasi inaonekana imetulizwa. Azam anahitaji mabao mengi zaidi ili kupata faida ya kucheza nyumbani kabla ya mchezo wa marudiano takriban majuma mawili yajayo kule Khartoum, Sudan.
Na wanasema wao kwa kauli zao kwamba wamedhamiria kuandika historia na kusogea mbali zaidi. Kumbuka timu mbili za Tanzania, Yanga na Simba, ziliwahi kufika katika hatua ya makundi ambayo unaweza kusema ni 8 bora, kila moja imefika mara moja. Yanga mwaka 98 na Simba mwaka 2003, au ukisema Yanga ya wakati ule mwaka 98, zungumza kina Edwin Jonas Runyamira, Seki Roger Johnson Chambua na Ali Mayai miongoni mwa wachezaji hao. Na Simba wakafika mwaka 2003, Christopher Alex, Selemani Matola, Ulimboka Mwakingwe, Kaseja sajiliwa kaongezwa kina Clement Kabuka, Runyamira akiwa amehamia kutoka Yanga, walikuwemo wachezaji Gabriel Mwakyusa Emmanuel.
Jaribu kucheza mpira ule, ni makosa ambayo Rafa Edward Nyoni takiwa awe makini. Songa mpira unacheza unatolewa nje. Kwa ni hatari.
Imebidi aende kusaidia. Mara chache kuona mchezaji ambaye ana mwili mkubwa kama Waseji Pasco Wawa akiwa ni mwepesi, alishageuzwa mithili ya chapati kwenye kikangio. Erasto Nyoni, kijana alizaliwa mwaka 84 kule Songea, cheza mpira uzoefu Vitaro Burundi, akilelewa kule Arusha katika kituo cha Ali Mtumwa, chageuzwa pale. Pasco kaondoa balaa ile.
Mchezo wa mpira una maudhi, manake alikubali kugeuzwa geuzwa. Pelekwa tena mpira vizuri sasa. Musa Musab, kontrol yake inakuwa mbovu, mipango yake si madhubuti, mpira unakuwa mwingi unatoka nje.
Maelekezo kwamba chezeni mpira, gongeaneni gongeaneni, ndivyo inavyoelekea kutoa maelekezo. Mabi Somo, raia wa Cameroon, ambaye tatu vile vile na ndio aliyomfundisha.
Haya, moja kwa moja Magola Salim, mlinda mlango wa timu ya El Merreikh, jaribu kucheza mpira sasa. Kamal Abel peleka mpira mmoja mrefu mbele huku. Haya, jaribu kuangalia Michael Balu kwenda vizuri sasa, hatari, jaribu kuangalia tena, wanapoteza nafasi ile Azam, wanapoteza nafasi ambayo Salum Abubakar Kipre Cheche alitumia sana akili kuliko nguvu. Salum Abubakar
Ni hatari hiyo, inatokana na kwamba hakuweza kupima vizuri, akatangulia mbele mpira ulivyopigiwa pasi ile kutoka pembeni, Kipre Cheche akawa amesogea mbele na akashindwa kuwahi mpira ule na akaipotezea na Azam nafasi nzuri ya kwenda mapumziko pengine au kuwa mbele kwa magoli 2-0 katika dakika 35.
jaribu kupita sasa. Haya, bado ajaribu kuangalia, peleka pale mpira unakwenda nje na kwa ni goal kick. Azam wanaliandama lango la El Merreikh kama nyuki. Sina shaka wanatafuta mabao mengi zaidi kabla ya kwenda kwenye mapumziko. Kipre Herman Cheche anapokutana na wachezaji ama kwenye michuano kama hii ya kimataifa ndo utamjua ni mtu wa aina gani.
Kipre Cheche zaliwa mwaka 1987. Alikuwa anajaribu kuona, akaona upenyo, lakini akasogea pembeni zaidi na mpira ule ukashindwa kulenga lango. Ilikuwa nafasi pengine tungekuwa tunazungumza 3-0 saizi kama wasemavyo vijana wa Temeke.
Wale wanajiita wanaume waligawanyika, wale wanaosema 3-0 ndo wanaume gani siku hizi?
Wanaume halisi. Haya, peleka mpira vizuri. Aggrey Ambrose Morris. Azam leo wamebadilika, wanacheza kitimu zaidi tofauti na vile ambavyo kwenye michezo kadhaa hivi ya ligi kuu soka Tanzania bara hapa. Peleka mpira moja mrefu mbele huku, golikipa Salim Magola Salim. Haya, wangekuwa wako mbele tungesema kipato huleta majivuno, lakini wamekwisha tanguliwa. Sidhani kama maskhara kama haya anatoka wapi kwa Salim Magola.
Yanatokea kwa sababu umelazimishwa kufanya makosa, kwa sababu ulikuwa ni mpira mrefu na yeye anajua kwamba kwa sababu hawezi kushika katika eneo hilo, akawa anajaribu kutumia kila aina ya mbinu na Kavumbagu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba akaamua arudi nyuma ili aweze kuona kama anaweza kucheza katika eneo lake au akaweza kushika, lakini pale alikuwa vile vile haruhusiwi na Kavumbagu akakosa usaidizi, na hivyo ikawanyima nafasi Azam uwezekano wa kuandika goli la pili na kujua katika nafasi nzuri ya kuwatangulia ilivyo au ipasavyo awa El Merreikh.
Hii si mara ya kwanza kwa El Merreikh kuja kucheza mashindano ya CAF na timu za Tanzania. Kumbuka mwaka 1990 89 90 katika uwanja wa Jamhuri kule mjini Morogoro walicheza na Leli, kipindi hicho ikiitwa Kiboko ya Vigogo, wakiwa na mtu kama Ahmed Blema, Montazel Nasser na wengi wengineo. Achilia mbali mwaka 86 kucheza na Yanga katika michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Jaribu kucheza mpira vizuri sasa, kuja kuangalia hapa. Haya, Sharif kataliwa hapa, jaribu kwenda, refa anasema twende.
Gazito Diego uso wake unazungumza maelekezo, anajua hali hii ni ngumu, angependa rudi mchezoni. Azam wakiwa wamecheza madhambi mara 9, El Merreikh mara 5. Ilikuwa hapa kuhusu habari ya mafanikio ya timu za Afrika Mashariki. Timu nyingine iliyowahi kufika fainali ya michuano hii ni Kenya Breweries ambayo baadaye ilikuja kuitwa Tusker. Yenyewe ilifika fainali ya kombe la washindi mwaka 1994. Jitihada hizo zilikuwa ni mapambano kati ya Brian Majwega na Eraya Maki, mpira ukatoka nje. Wao walicheza na DC Motema Pembe, katoka 2-2 Kinshasa, hapo akapigwa 3-0 pale uwanja wa Moi Kasarani pale Nairobi. Ndio mambo hayo, unafanya vizuri ugenini alafu nyumbani unashughulikiwa. Lakini timu yenye mafanikio zaidi katika mpira wa Afrika Mashariki na Kati ni Gor Mahia ya Kenya ambayo ilitoa ubingwa wa kombe la washindi mwaka 1987.
Haya, cheza mpira kule, goalkeeper Aishi Manula, Rafa Edward Nyoni, peleka mpira moja mrefu mbele huku, lakini Aishi Manula
Amefanya kazi nzuri Aishi Manula.
akiwa analalama na kulalamika.
Kwamba mlikuwa wapi? Namruhusu mtu anapata nafasi namna hiyo, najikunjua kabisa huyu Abdallah Ragi, na angeweza kurudi mchezoni El Merreikh, lakini kazi nzuri ya Aishi Manula, kijana umri wa miaka 20. Na ukizungumzia Gor Mahia ya mwaka 1987 unazungumzia watu kama akina Peter Dawo, unazungumzia George Onyango Fundi, Sami Onyango Jogoo, au sio wavulana ni wanaume, Austin Oduol, Anthony Ndolo, Abbas Magongo na wengineo.
Ilikuwa ni Kenya ambayo ikiingia uwanjani wamekupiga chache kuanzia tatu na kuendelea. Haya, dhoruba ile, pambano linaonekana kuwa na kasi ya aina yake na shughuli imekuwa pevu. Mpira ulikishatoka nje unarushwa kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh. Erasto Edward Nyoni.
Zikibakia dakika 4 kabla ya kwenda mapumziko, Azam FC kule ilionekana kama vile kuwa na mawengewenge hivi mwanzoni kabisa mwa kipindi hiki cha kwanza. Baadaye walivyoweza kutulia na hatimaye wakapata goli. Goli limewapa utulivu mkubwa toka wapate goli hili katika dakika ya 10.
Na wamekuwa wakijitahidi kukaba vilivyo na kuwazuia wasipate nafasi za moja kwa moja El Merreikh za kurudi mchezoni, na hakuna makosa makubwa sana unaweza ukasema kwamba pengine ya kujutia, sababu wamekuwa wakiweza kusahihisha pale ambapo wanatokea makosa katika sehemu tofauti, kuanzia sehemu ya kiungo na ukuta ukiongozwa na Serge Pascal Wawa ambaye anawajua vizuri hawa wenzake, alicheza nao vilivyo hata kwenye kombe la Kagame mwaka jana pale Kigali alikuwa nao. Na mambo yanakuwa bado yana matumaini au hali nzuri, upepo bado unapepea au unavuma ni wa mwanana kwa Tanzania mpaka hivi sasa.
Sina shaka ziara ya michezo ya majaribio kule Kampala nchini Uganda na Lubumbashi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inawaweka Azam kuwa tayari kwa mashindano ya kimataifa. Wakati huo yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Azam, wachezaji wakiwa wanapeana majukumu.
Na kumiliki mpira Azam wakiwa wameongeza kidogo asilimia zao, sasa bado ni 49, El Merreikh bado wako mbele asilimia 51. Namuona Brian Majwega akiwa anachechemea, amekuwa anatoa hatari sana hasa mpira ile ya kutokea hiyo kuumia kwake kama hasa kwa mipira ile ya pembeni, pale ile timu ya matabibu itakuwa anafanya kazi yao ipasavyo kuhakikisha kwamba anaendelea, na hasa kama pale maumivu hayo kama si makubwa sana.
Haya, jaribu kupita sasa, offside ya Azam mara mbili na El Merreikh mara moja.
Kwa muonekano wa picha hakuwa ameotea, kwa sababu kuna mlinzi ambaye alikuwa wako sawa sawa, japo alikuwa upande mwingine, na huyo alikuwa ni Jafari,
Jaribu kucheza mpira Frank Domayo, Shomari Kapombe, Domayo, Frank Domayo peleka tena mpira lakini kataliwa hapa, unagongwa, anacheza mpira Kapombe, kuja kuangalia tena mpira vizuri mbele huku, control mpira offside, Dahir Shahel. Hii ni offside ambayo haina mushkeli. Mimi na Kaijage na hata wewe mtazamaji unaweza ukathibitisha hivyo.
na alikuwa mbele karibu zaidi ya lango la mpinzani kama sheria zinavyosema, na mwamuzi Bashir Abdi Suleiman kutoka Somalia, mwamuzi msaidizi nambari 1, akasema kazi yangu naijua.
Haya, peleka tena mpira vizuri sasa, kuja unarejeshwa huku, Bobakar peleka mpira kule, Musa Musab arejesha tena mpira vizuri kabisa, Jafal Ali ama Gafal tarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Dakika ni 44. Kucheza tena mpira sasa. Haya, refari anasema twende, karibu kupita huku, Erasto Edward Nyoni, Erasto Nyoni, Salum Abubakar, Salum Abubakar, Salum rejesha tena mpira vizuri, Rasto anapeleka mpira mmoja mrefu mbele huku. Haya, Brian.
Dakika 2 zikiwa zimeongezwa kufidia muda ambao ulikuwa ukipotea kabla ya kutamatika kwa kipindi cha kwanza, wenyeji Azam FC wakiwa mbele kwa goli 1-0, goli la Didier Kavumbagu lilofungwa katika dakika 10 tu. Naambiwa ule mpira ukiwa tayari umetoka nje. Usifanye kidogo ujanja, nimeona. Ukifanya ujanja kama huo na refa hajaona, mwamuzi hajaona, basi unanufaika na mambo yanaendelea. Mambo ya goli la Maradona mwaka 86, anasema mkono wa Mungu.
Haya,
Ala, mkono wa Mungu au mkono wako? Kwa kuwa umekunufaisha na Mungu hajauona na refa hajauona. Inawezekana Mungu aliona hapa akauacha.
Musa Musab gonga anacheza tena mpira akataliwa hapa, naambiwa umeunawa mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya El Merreikh. El Merreikh, timu ambayo inatajwa kuwa ilianzishwa na wanafunzi wa shule moja ilikuwepo katika mji wa Almasalam kule Sudan. Gonga kule unaondoshwa mpira na Aishi Salum Manula, lakini mafanikio yake makubwa sana yalianza mwaka 1927 walipoanza kulitumia rasmi mara Balo Kapombe narejesha tena mpira, Balo natolewa nje huku, lakini tayari namba amechezeka madhambi, yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya El Merreikh, yule ni chini pale, lakini tayari amekwisha nyanyuka. Unapigwa mpira na Gafal Ali, huyo ni mlinzi wa kushoto wa timu ya El Merreikh, alipata dhoruba katikati ya mchezo na amefungwa bandage ile kichwani. Rato pelekwa mpira moja mrefu mbele. Haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimemalizika. Azam ya Tanzania wako mbele kwa bao la kwanza na El Merreikh ya hawajapata.
Didier Kavumbagu akiwa ameiweka timu mbele na akijua jinsi goli lilivyokuwa muhimu, amekuwa katika nafasi sahihi, wakajigonga gonga walinzi wa El Merreikh, Eraya Maki na Jafar Ali, na namna alivyolishangilia goli ni namna ambavyo ni muhimu, lakini yanahitajika mengi zaidi. Lakini kwanza hata milioni huanza na shilingi moja.
Na wanasema kama hujui hesabu, hesabu inaanza na moja, mwanzo hesabu ni moja. Didier Kavumbagu akiwa anatoka kifua mbele, sina shaka ni fursa pekee hivi sasa kwa makocha wa timu zote mbili. Matawi yanazidi kuongezeka, tawi la Azam FC, Red Scorpion, matawi yamekuwa mengi sana hivi sasa. Tunarejea katika dakika 45 za pili ambapo ndio dakika zitakazohitimisha dakika 90 za mchezo huu mara baada ya zile dakika 45 za kwanza kumalizika. Nini tunataraji kukiona katika dakika hizi 45 nyingine?
Salim Magola mlinda lango wa timu ya El Merreikh akiwa anamwomba Mwenyezi Mungu amjalie yale ambayo ni mazuri kwao katika kipindi cha pili, wakati Kavumbagu, DDA pamoja na Salma Bakari wakiwa wako tayari na mwamuzi msaidizi akiangalia kama mambo yote yako katika hali nzuri na nyavu, mpira usije ukatoka nje alafu ukaambiwa huo mpira ulipita ndani. Sasa inapitaje wakati nyavu niliangalia? Kwa hiyo ni mambo ya kuhakikisha, jambo ambalo ni muhimu sana katika kazi ili kuhakikisha kwamba ufanisi unakuwepo wakati wachezaji wote wako katika kiwango hicho. Mfumo wa 4-3-3 unauona kabisa jinsi ulivyo pale kabla pambano alijaanza kwa upande wa El Merreikh na Azam FC, na mashabiki nao Azam wakitafuta kuongeza bao katika kipindi hiki kwa matokeo mazuri ya kupeleka kule Omdurman, Sudan.
Chenga kimepulizwa dakika 45 za pili. Pana shaka yote ni ndio dakika ambazo zinaweza zikatoa hatima. Mpira unarushwa kuelekezwa lango la timu ya Al Merreikh. Azam 1 Al Merreikh 0, dakika ndi ya 45 ndio kwanza kipindi cha pili kinaanza. Abdallah Ragei peleka mpira moja mrefu mbele huku, kuja kucheza tena mpira Alan Wanga, lakini control mpira vizuri. Kuna mabadiliko kwa upande wa timu ya Al Merreikh, mpira unakwenda nje kule na kwa goal kick. Haya, kijana huyo ambaye ameingia anaonekana kuwa na moto mkali. Haya,
Okay.
Traore Mohamed ambapo hapana shaka Azam walikuwa wakimhitaji kwa udi na uvumba. Traore Mohamed ameingia kuchukua nafasi ya Jafar Ali. Na shaka kijana kutoka Mali kule. Mohamed. Haya, mpira unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya El Merreikh. Erasto Edward Nyoni, Erasto anakwenda kurusha mpira, rusha mpira vizuri kabisa kule, goalkeeper Magola Salim. Huyu ni Mganda ambaye amechukua uraia wa kule Sudan, na hata nywele zake alivyotengeneza kwa sasa anaonekana wajii wake kama ni mtu wa huko huko Sudan. Haya, Erasto Nyoni anakwenda kurusha mpira sasa, mlinzi wa kushoto wa timu ya Azam, karibu kabisa na kibendera kinachoonyesha mipaka ya uwanja. Narusha mpira vizuri huku, jaribu kucheza tena huku, lakini kataa na gongo, anacheza mpira vizuri, peleka mpira moja mrefu. Haya, kuna shughuli huku, unapokutana na mtu kama Didier Kavumbagu inabidi ugangamale pia kisawasawa. Ni mtu ambaye ana msuli wa kutosha. Erasto Nyoni anakwenda kurusha mpira sasa. Erasto Edward Nyoni, gongo la katalio, anatolewa mpira nje. Brian.
El Merreikh ni timu ambayo imekuwa ikijaribu kubadilisha kikosi chake, na hasa baada ya kuwa wametolewa mapema katika mashindano ya ligi ya mabingwa mwaka jana, wakaondoa wachezaji ambao walikuwa na umri umezidi miaka 35, watu kama kina Faisal Ajab, kina Aidha Mtambali wakawa wameondolewa baada ya kuonekana kwamba umri umewatupa mkono. Kwa hiyo wakaendelea kutengeneza kikosi kipya, na kwa hiyo naona sasa hivi mchanganyiko mzuri na wastani wa wachezaji uko kwenye miaka 23, 20 mpaka 25 hivi ndio hasa kwa sababu wachezaji waliokuwa na umri mkubwa wamepunguzwa, wamebakia wachezaji wachache ambao wana umri mkubwa, na mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi hivi sasa ni Ayman Ali ambaye ni kiungo. Huyo ndo zaliwa mwaka 79, ndo mwenye umri mkubwa kuliko wote.
Haya, Salum Kuja kucheza mpira sasa, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Anaambiwa Michael Balo, umecheza ndivyo sivyo. Balo anakwenda kumuomba radhi, anaambia Yahya, niwie radhi bwana, sikukusudia. Madhambi mara 12 kwa Azam. Inaonekana Azam wanacheza kwa kutumia nguvu nyingi sana katika mchezo huu wa leo, wakiongozwa na Serge Pasco Wawa, mtu ambaye anaonekana ameingia mara nyingi kwa kasi katika mwili wa mchezaji anapokutana na mchezaji yoyote wa Sudan. Shomari Kapombe.
Naambiwa mmetumia mkono. Solomon Jackson, kijana raia wa Nigeria, ametumia mikono na huu ni mpira wa miguu.
Haya, anaambiwa pambano limeanza kwa rabsha pia katika dakika kadhaa hivi tangu kuanza kwa kipindi cha pili. Magola Salom, mpira moja mrefu huko kwenda juu kabisa, tayari anaambiwa umeunawa mpira ule, na kwa vyovyote kadi inamsubiri kwa mujibu wa kanuni na taratibu za mchezo wa soka. Haihitaji hata kupiga ramli kujua kwamba anastahili aonyeshwe kadi ya njano.
Alan Wanga Watende
Alan Watende Wanga, kijana ambaye namkumbuka mwaka 2007 hivi 2009, yeye alikuwemo kwenye kikosi cha timu ya vijana ya Kenya, akiwa yeye pamoja na kina Ibrahim Chimwanga Shikanda walikuja na timu ya taifa ya vijana ya Kenya, lakini pia
Bana
huyu mtu kumbuka, katika ligi ya Tanzania alipewa adhabu kwa kucheza
na ameumia katika eneo nyeti katikati ya magoli,
burudani hii kwa ufasaha zaidi. Traore amenyanyuka akiwa yuzoho fulhali ya, wakati huo huo Didier Kavumbagu, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu.
na Aggrey Morris akiwa ameonywa kwa kadi ya njano kwa kitendo alichomchezea Traore Mohamed.
Ule ni mchezo ambao si wa kiungwana katika mchezo wa soka. Gonga sasa anakuja kucheza tena mpira sasa. Haya, Frank cheza tena mpira vizuri, Salum Abubakar, Salum Abubakar peleka mpira moja mrefu mbele kule, anakwenda kule goalkeeper Magola Salum anadhibiti mpira, kupigwa ndefu, jaribu kucheza tena mpira huku, lakini Peter sasa anakuja kucheza tena mpira. Bado anajaribu kuangalia namna ambavyo watakavyoipita ngome, lakini mpira unachezwa. Domayo
Ilikuwa ni mpangilio mzuri ambao uliwanyima nafasi Sudan sehemu ya kuweka mpira, kwa hiyo walikuwa hawalioni lango, na hiyo ndiyo nidhamu ya ulinzi ambayo katika mchezo kama huu wa kimataifa lazima uwe nayo kama unataka kupata matokeo mazuri.
Alan Wanga gonga, anaondosha mpira Shomari Kapombe, pelekwa tena mpira lakini unajibiwa kwa kichwa, unakwenda nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam.
Wameanza kipindi cha pili kama walivyokuwa wameanza kipindi cha kwanza. El Merreikh, uthibitisho huo wa Aggrey Morris kuonyesha kadi ya njano kwa madhambi aliyomchezea Traore Mohamed, raia wa Mali, muda mfupi tu uliopita, wakati El Merreikh wakitafuta goli la kusawazisha, lakini bado hawajapata upenyo.
wa kufanya hivyo.
Tuseme leo Azam wana nidhamu ya kukaba ama wana nidhamu ya mchezo, wanakwenda wote wanarudi wote, na pana shaka hii ni 4-3-3. Joseph Melius Omogi amejaribu kuitumia na kuelekeza vijana wake namna ambavyo wanavyotakiwa kucheza mchezo huu wa kimataifa. Haya, Bubakar jaribu kucheza tena vizuri kule, hatari katika lango la Azam kule, kinacheza mpira kwa uzuri kabisa. Yule ni Michael Balu, kiungo mkabaji wa timu ya Azam, alikwenda akachomeka miguu yake yote miwili.
Vinginevyo Sharif Ramadhan angelikuwa amefanya kazi yake ya kuifanya warejee mchezoni.
Haya,
Wanasema mpira umechezwa kwa mkono, lakini mwamuzi anasema hapana,
watu wa mpira wana lugha nyingi sana, lakini tunaweza tukasema Michael Balu alitandika reli, jambo ambalo limeinusuru Azam. Amri Kiemba Ramadhan, Hamisi Mcha Viali wakiwa wananyoosha nyoosha viungo vyao. Sina shaka sasa fursa kwao. Dakika ya 55, Azam 1 El Merreikh 0. Michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mchezo kati ya mabingwa Tanzania Azam dhidi ya El Merreikh. Frank Domayo jaribu kwenda tena kule offside. Hili ndio pambano ambalo limevunja rekodi kwa kuingiza watu wengi. Pambano ambalo liliingiza watu wengi lilikuwa likishikilia rekodi ni pambano kati ya Twiga Stars dhidi ya Zambia. Lakini hili inaonekana ndio katika pambano lililohusisha mashabiki wengi kwa kulipa viingilio. Wameingia watu wengi kiasi kwamba milango imefungwa, hatoingia tena mtu ndani, na baadhi ya watu inatajwa kuwa bado wana tiketi zao mkononi. Na pambano lingine lilikuwa ni kati ya Mbeya City na Azam FC, nalo pia liliingiza mashabiki wengi, lakini hii inaonekana imezidi kidogo, kwa sababu si jambo dogo kuna watu wana tiketi mkononi na milango imefungwa. Jaribu kucheza tena mpira sasa, kwenda juu kabisa, anakimbilia mpira ule, naondoshwa mpira unakuwa mwingi, unatoka utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Jaribu kucheza tena mpira sasa vizuri huku, peleka mpira unakwenda nje, natoka nje, unarushwa kule, itakuwa ni goal kick kulipokuwa kule Lubumbashi. Baadhi ya mashabiki baada ya kushuhudia mchezo wa Azam dhidi ya TP Mazembe walisema hawaoni sababu ya Azam kukosa kuwafunga El Merreikh kwa mchezo ule. Sasa wanahitaji waongeze juhudi zaidi, angalau wapate mabao mengi zaidi, sababu mchezo wa mpira wa miguu huwa hautabiriki na bao moja si bao. Haya, peleka mpira lakini akataa pale vizuri Abrey Ambrose Morris. Aishi Salum Manula kwenda juu, unajibiwa tena kwa mpira vizuri huku na kukaba vigumu El Merreikh kuweza kupenyeza mipira ile ya kuweza kupeleka mashambulizi kwa kasi.
na lazima wapate ushindi mkubwa kupata ni wa magoli matatu Juba wakati wa kushiriki kwa mara ya kwanza.
Didier Kavumbagu, Didier Kavumbagu poteza nafasi ile Salum Abubakar. Aha.
Moja ya mambo ambayo huwa yanamletea maneno Salma Abubakar ni kwamba atakikosea namna ile hataoneshi kusikitika. Sasa mambo haya wakati mwingine watu wanaweza kuona kwamba pengine hauko makini, unakaribisha wakosoaji wako kuwa na sauti. Lazima uangalie kwa makini mambo hayo ukiwa mchezaji, na kwamba hiyo ndio kazi yako.
Nimeona Amri Kiemba akiwa anapiga jaramba, alinyanyua naye kichwa, alinyanyua mikono juu. Sina shaka anatafakari Salim amekosaje lile bao. Peleka mpira mmoja mrefu mbele huku. Didier Kavumbagu ambaye leo yuko katika kiwango kizuri pengine kuliko siku yoyote tangu akianza kuitumikia Azam FC.
Didier Fortune Kavumbagu
Marius Omog, unauona uso wa wasiwasi, anajua goli moja alitoshelezi kujenga matumaini ya kuwatoa El Merreikh. Anafahamu kazi iliyoko Omdurman, Sudan, katika uwanja wenye uwezo wa kubeba watu 45,000 majuma mawili yajayo.
peleka mpira moja mrefu mbele huku, moja kwa moja unaachwa mpira unatoka nje, na ni goal kick. Goal kick. Watanzania wanapenda sana kandanda, Watanzania wanapenda sana mchezo wa soka, na leo wamefurika kwa wingi Chamazi Complex. Ya Boy Jamal Bakhresa, mlezi wa timu ya Azam, akiwa na Saidi Mohamed Abed, wakifuatilia pia kwa makini mchezo huu. Peleka mpira vizuri kabisa. Haya, jaribu kwenda Majwega, Brian Majwega, Brian Majwega, peleka tena mpira kwa uzuri kabisa, gongo la chezo, mpira unaondoshwa. Azam wanashambulia lango la timu ya El Merreikh kama nyuki. Hapana shaka sasa wanatafuta mabao mengi zaidi.
Sasa Azam wacheza, aliangalia utulivu na kuhakikisha kwamba mpira anaopiga lazima uwe unaelekea langoni. Brian Majwega na mguu wake wa kushoto umeonyesha kwamba unaweza kusaidia sana Azam, lakini walinzi wa El Merreikh wakawa wamesimama imara na kasi ya pambano imeongezeka. Azam anatafuta goli, El Merreikh nao wanatafuta goli la kusawazisha.
Haya, peleka tena mpira vizuri, wanasema mcheza kwao utunzwa, kwa kila anayechezea kwao sharti atunzwe. Peleka tena mpira vizuri, kataliwa hapa, kuja kuangalia tena, peleka mpira kule sasa, gongo kule, kina gonga Aishi Salum Manula anacheza mpira unatoka nje, kwa ni kona. Aishi Manula.
Alijaribu kuweka mpira ule, lakini ni kama ulikuwa unaelekea nje, lakini Aishi Manula akaamua kuhakikisha, na hiyo ni kona ya sita kwa El Merreikh.
Haya, pigwa tena mpira vizuri kabisa, gonga kule, anacheza tena kule, gonga mpira vizuri, cheza mpira anaondosha Salum Abubakar. Wanasema mbaya halisi na wema hakosi. Pamoja na kupoteza nafasi takriban mbili hivi, anaiokoa Azam akibaki ndani ya posti ya mwisho, anacheza mpira anatoa vizuri kabisa Salum Abubakar Shua Boy.
Na hiyo ni kwa sababu ya kuzingatia misingi na masharti ya ulinzi wa mipira ya kona. Lazima mchezaji asimame kwenye mlingoti, na unaposimama katika eneo sahihi na ukacheza sahihi, ndio matunda yake hayo, unainusuru timu yako kama ilivyotokea kwa Salum Abubakar.
Haya, mabadiliko, Himid Mao Mkami, mtoto wa mchezaji wa zamani wana TP Lindanda. Himid Mao anaingia, mtoto wa Mao Mkami amekwenda kuchukua nafasi ya Frank Domayo. Jaribu kucheza mpira vizuri, ananyaka goalkeeper Aishi Salum Manula. Mti ambao ulioota kando kando ya mto ukamwagiwa maji kwa ufasaha, matunda yake ndio yanaanza kuonekana hivi sasa. Aishi Salum Manula. Ya pia unaweza watu wakasema maneno mengi sasa, kwa nini mpaka hivi sasa bado yupo Tanzania? Anahitajika jitihada za haraka, atafutiwe timu angalau akaongeze ujuzi nje. Haya, Aishi Manula.
Ni mlinda lango pamoja na umri wake kuwa miaka 20, lakini katika dakika 90 au hata zaidi unaweza ukahesabu afanyi makosa ya ovyo ovyo. Inaweza kuwa ni makosa ya kimchezo ambayo hata wachezaji wakubwa wanaweza kufanya, lakini anazingatia misingi ya ulinda mlango. Kama mpira na uhakika wa kudaka, basi ataucheza kwa mikono, piga ngumi au kwenzi, limradi uzingatie yale masharti. Maana katika ulinzi wa mlango lazima ufanye jambo ambalo una uhakika nalo. Kama mpira huwezi kudaka, basi unapiga ngumi, na wakati mwingine hata kwa mikono miwili.
Haya, cheza tena mpira sasa vizuri, lakini apelekwa mpira mbele huku Erasto Edward Nyoni, Erasto Nyoni, Erasto Edward Nyoni anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo. Kaijage aliwajuza huyu ni kijana ambaye amekuzwa katika michuano ya Rolling Stone kule Arusha, akapata uzoefu kule Bujumbura Burundi, akiwa katika klabu ya Vitalo na akarejea hapa nyumbani. Alipata kuitumikia sana timu ya taifa.
Ya Tanzania, na mpaka hivi sasa mpira unatolewa nje, unarushwa kuelekezwa.
Vipimo vya Michael Baru kuelekea kwake Majuega havikuwa sahihi. Anapaswa kuangalia hilo, pengine kuweza kupata magoli zaidi ili kuwa hazina ya kubeba kuelekea Omdurman Sudan siku zipatazo 14 kuanzia sasa.
Haya, Medi Mao, Salum Abubakar, Salum Abubakar, Balo peleka tena mpira moja mrefu mbele sasa, jaribu kuingia vizuri lakini
Alitaka kudhibiti ule mpira lakini akashindikana, na kama angeweza kudhibiti ule mpira Kipre Cheche, wangemjua kijana huyu kutoka Cote d'Ivoire au Ivory Coast, pwani ya pembe za tembo.
Azam na El Merreikh hawana tofauti hivi sasa, wamekuwa na utamaduni wa kuchukua wachezaji kutoka Afrika Magharibi. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya El Merreikh, Okra Agustin. Haya,
Okra Agustin ambaye anaingia ni kijana raia wa Ghana, wakati Azam ikiwa mbele goli 1-0 katika dakika 65, bado dakika 25 na pengine tunaweza kushuhudia makubwa, kila timu ikitaka kupata matokeo muhimu.
nyanyua mpira kule Sharif Ramadhan akiwagongwa kichwa, mpira unaondoshwa vizuri kabisa, lakini anacheza mpira Salum Abubakar, piga kiongo, gonga tena Kinseji Pascal. Ngome ya timu ya Azam FC leo iko chini ya udhibiti wa Pascal Wawa. Pana shaka yoyote anawafahamu vizuri hawa El Merreikh. Inakuwa haimwawii vigumu kumtuma kazi ya Agrey Morris. CJ Pascal Wawa, mchezaji ambaye ameitumikia pia klabu hii ya El Merreikh kwa muda mrefu. Kumbuka tangu mwaka 2011 2012 hivi akiwa yeye na kina Jonas Sakwa. Haya, peleka tena mpira vizuri, jaribu kupita huku, linda mlango Magola Salim kushafika. Kama tulivyokuwa tunawaeleza leo, Azam wana nidhamu ya kukaba, na ndio maana unaona kwamba hata zile pasi za wachezaji wa El Merreikh kuweza kupenya na kupita inakuwa ngumu. Pasco Serge Pasco Wawa anacheza mtu na mtu.
Kila mpira wa juu unaoelekezwa lango la timu ya Azam, Pascal Wawa yupo, na sijamuona akipeleka mguu ukaenda tofauti na mpira au malengo yake, na hicho ndio kipimo cha mlinzi imara na shupavu.
Haya, Kataliwa anacheza mpira sasa vizuri, anagonga hapa Salum Abubakar. Salum peleka tena mpira vizuri, bado jaribu kupita, kataliwa, lakini anaambiwa anacheza mpira. Jaribu kwenda sasa, Agustin pigwa mpira mmoja wa mbali kule, lakini kwenda nje, na ni kona. Kona Aishi Manula, kona,
Kijana ambaye ameingia hivi punde, Okra Augustine, raia wa Ghana, alikuwa anafanya jitihada za kuiandikia Emirate goli la kusawazisha.
pigwa kona na gonga kichwa, anacheza cha mpira unaondoshwa na rushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Sharif Ramadhan jaribu kuangalia sasa, angalia anacheza mpira vizuri kabisa, piga tiktaka, kuna anacheza Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula, tunaweza tukasema huenda ikawa ni hazina ya kipekee kwa walinda milango ya Tanzania, na ndipo unapoweza pia kuwakumbuka kina Omar Mahadhi bin Jabir, Othman Mambo sasa, na mara nyingine hata Mohamed Mohamed ya miaka hivi karibuni.
Kona 8 kwa Al Merrikh, Azam kona 1, lakini bado hazijawapa matunda. Na hayo ndio nilikuwa tukizungumza hapa. Anafanya mambo ambayo ana uhakika nayo Aishi Salum Manula.
Na kama El Merreikh watakosa ushindi leo, basi Aishi Salum Manula atakuwa amechangia kwa kiasi kikubwa. Cheza sasa mpira vizuri huku, bado anajaribu kuangalia, pelekwa mpira mmoja mrefu mbele huku, akuwa mwingi unatoka, lakini ambaye tayari alikuwa amekwisha potea, ndio ulishatoka mpira ule unarushwa, narushwa kuelekezwa lango la timu ya Azam. Haya, cheza tena mpira sasa, jaribu kuangalia. El Merreikh wameingiza nguvu mpya takriban wachezaji wawili hivi, na kwa namna moja ama nyingine wameweza kujaribu kubadilisha aina ya mchezo takriban tofauti na dakika 10 zilizopita wakati kipindi cha pili kikianza. Narushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh,
Diego Gazito anapokea maelekezo kutoka kwa mwamuzi msaidizi, mwamuzi wa akiba, na yeye kama kuna mambo ambayo haridhiki nayo hivi
na hii si mara ya kwanza ama huyu si kocha wa kwanza kwa El Merreikh. CG Pasco wa center half wa timu ya Azam ambaye leo amecheza kwa kiwango cha hali ya juu. Sina shaka anawatambia hawa wa Sudan kuambia wanajuana vizuri na Traore ambaye Azam walikuwa wakimuinda kwa udi na uvumba. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Karibu kwenda sasa, kina Lalala anatoa mpira ule nje, kona.
analazimishwa, manake ile shinikizo la Brian Majwega, na hiyo ni kona ya pili ya mchezo kwa Azam.
Mimi nilipata bahati ya kumuona Othman Juma Chama enzi hizo akiitwa Jogoo. Ndivyo ambavyo alivyokuwa ulinzi wake wakati. Kwa leo najaribu kumfananisha Pasco na Othman Juma Chama. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya El Merreikh. Kipre Herman Cheche, kona fupi. Rasenyoni ajaza chapra. Watangazaji wengine kama James Joseph Range ile wanasema imegonga mtambao wa panya, nguzo ya juu ya goli. Rafa Edward Nyoni.
Na laiti ule mpira ungelikuwa umelenga lango sawa sawa, Salim Magola sasa hivi kichwa kingekuwa kinauma kwa mara ya pili.
Haya, mtambao wa panya kitafsiri hicho ni Kiswahili, lakini watu wa mpira wenyewe wanajua. Erasto Nyoni anakwenda kurusha mpira. Erasto Edward Nyoni kataa pale Sharif Ramadhan, lakini kataa vizuri kabisa Michael Balu. Jaribu kupita, pelekwa tena mpira, lakini kataa hapa. Haya, hatari hatari katika lango lile, lakini anapoteza nafasi ile Didier Kavumbagu. Aha.
Aliwahi kupiga ule mpira, unaweza ukasema, sababu angeweza kukimbia, lakini aliwahi na baadaye wakagongana, kwa sababu na mwenyewe alikuwa na kasi na hasira pia inakuwemo, lakini hakuna jambo kubwa ambalo ukasema limetokea. Ukiacha tu kwamba Azam wamekosa nafasi ya kuandika goli la pili muhimu, na hiyo unaweza kusema nafasi kama 4 hivi ambazo watazikumbuka. Wakati kwa upande alisahau kwamba Salim Magola kimo chake ni kikubwa. Kwa hiyo akataka ule mpira aliotaka kupiga ile uende moja kwa moja juu, wengine wanasema kumvika kanzu. Sasa sijui ni ya wapi kanzu.
Kanzu inaonekana ilikuwa ya kaki ile, na yeye Magola alitaka Daris. Haya, Tena kupitisha tena mpira sasa, Galia Brian, pasi anaweka katika himaya maridadi kabisa. Yule ni Boba Boba, peleka tena mpira vizuri huku. Haya, Agostino Kentari, Erasto Edward Nyoni, Aishi Manula, Kunga anacheza mpira Shomari Salum Kapombe, mchezaji huyo alianguka. Sina shaka ulikuwa ni ujanja ujanja, lakini mara baada ya kuona hakuna kitu kinachoelekezwa langoni kwake akaamua kunyanyuka. Elilaya Mark
Ni pambano ambalo kila mchezaji ambaye anashiriki humu lazima awe na uwezo, uwe na utimamu wa mwili. Vinginevyo ukiingia humu ovyo ovyo unaweza kaamka asubuhi mwili mzima unauma.
kwenda sasa, Kipe Cheche, Kipe Cheche, mpira kule nzuri kabisa, anapoteza nafasi ile, piga goal kick, goal kick.
Ni dhahiri kwamba anatafuta goli. Ni dhahiri Kipre Cheche alitafuta nafasi na akaweka mpira ule. Himid Mao Mkami, mtoto wa Mao Mkami maarufu Borenza, mpira wake ukashindwa kulenga lango. Borenza ambaye alicheza Pamba na baadaye akamaliza mpira wake katika Mtibwa Sukari.
Haya, mabadiliko mengine hayo. Hado Ala anaingia Hado. Haya, sasa anaonekana shughuli imekuwa pevu kidogo. Huyu ni kijana Elrai Maka, alitaka kuwa adaa kidogo.
Kuna kitu Kavumbagu alikuwa akimwambia huyo mchezaji Okra Gaustin. Pale dimbani huwa kuna maneno mengi sana. Sasa wale wataalamu wa kusoma midomo ikiwa inacheza cheza inakuwa inasemaje, manake pale akisikii wanaweza wakatuambia, lakini nimeona ishara hivi. Sasa kama hii Mereki imeshachinjwa au ndio kitu gani?
Kipre Cheche anakwenda kwenye bench, anapokewa na Milo Somog. John Raphael Bocco ndo anaingia.
Mchezaji mwandamizi kabisa wa Azam, na mara nyingi akiingia wanaingia na kufanya mambo mazuri. Hebu tuone alichojaliwa au alichokuwa amekaa nacho kwenye bench.
Amekuwa anakaa na magoli yake kwenye bench. Gongo anacheza mpira sasa vizuri huku. Haya, tolewa mpira,
Uchovu nao unaanza kuingia.
kana shughuli imekuwa pevu. Rasto anaambia analeta huko huko. Rasto Edward Nyoni arusha mpira sasa. Goal!
Tulisema kila akiingia huwa anaingia na mambo mazuri. Sasa waweza kusema kwamba Manu Somo alikuwa ameweka goli lilikuwa limekaa kwenye benchi. John Bocco anaonyesha umuhimu wake, mashabiki wanafurahi. John Raphael Bocco anapiga kichwa cha kuchumpa na kuweka mpira ndani ya nyavu, kana mpira wa kurusha wa Erasto Nyoni, kijana aliyezaliwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1989, jezi nambari 19. John Bocco anaifanya Azam kuwa mbele kwa magoli 2-0 na kuongeza uwezekano na matumaini ya Azam kuitoa El Merreikh mashindanoni, japo bado kuna pambano la kule Omdurman Sudan majuma mawili yajayo, lakini mambo yanaweza kuwa mazuri. Dakika 78 zikiwa zimekatika, Azam FC 2 El Merreikh 0.
Kama wenyewe Waarabu wanasema mubara baina Azamu wa Al-Merrikh. Herwa herwa. Haya, shughuli imekuwa pevu sasa, mambo yamekuwa mazuri. Azamu ya Tanzania 2, Azam ya Tanzania 2, El Merreikh ya Sudan hawajapata kitu. Dakika 79.
Mpira wake wa kwanza tu, na ili alilifanya pia katika mchezo dhidi ya Yanga wakitoka sare magoli 2-2, analirudia leo kwa kichwa. Huyu kweli ni mchezaji muhimu. Huwezi ukasema umuhimu wako kwa maneno maneno tu, labda kwa ukubwa wa mwili au namna unavyotembea, lakini unafanya kazi uwanjani na mambo ndio hayo, kwa sababu kazi yako ni kufunga magoli. John Bocco, na huyu ni Didier Kavumbagu, mfungaji wa goli la kwanza, washambuliaji wawili, na maana yake ni kwamba sasa Azam inakuwa na wachezaji wawili warefu pale mbele na wote wameshafunga. Pengine dakika 11 zilizosalia zinaweza zikatuonyesha mambo mengi zaidi na manufaa kwa timu ya nyumbani.
Msituone kama waganga wa kienyeji ama watabiri, sisi ni watu wa mpira na tunajua shughuli ya John Raphael Bocco. Mapema tu tuliwaambia huwa anaingia na mabao yake, mara nyingi huwa anatoka nayo kwenye bench. Peleka tena mpira vizuri, Salum Abubakar, Brian Majwega, Brian jaza tena mpira kule, lakini gongo anarejeshwa huku. Haya, Balo peleka tena mpira vizuri kabisa kule pembeni, John Bocco nyanyua tena mpira vizuri kabisa, anakuja kule, go! Taka kule vizuri kabisa, mlinda mlango anacheza Magola Salum. Sina shaka sasa wamevurugwa El Merreikh,
Sasa wajiangalie El Merreikh, wanaweza kujikuta wanapanda ndege kuelekea Afrika Kusini badala ya kwenda Sudan. Lazima wajiangalie. Dakika 10 zikisalia, kichwa kile kilipigwa kama sio jitihada za Salim Magola, Salum Abubakar angekuwa ameipa goli la tatu Azam FC. Mlamba asali alambi mara moja, na wanaonekana wamenogewa Azam. Angalie kapu linaweza likajaa la magoli hawa El Merreikh. Mabingwa mara nyingi Sudan. Wamekuwa wakicheza katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Dakika zikisalia 10 hapa shakubali goli mbili El Merreikh.
na wenyewe wanasema ni kosa kubwa ukiwaleta watu Azam, hasa unapowaleta kwenye uwanja mzuri, na leo hapo nyumbani. Jaribu kupita John Bocco, naambiwa tayari madhambi yamekwisha fanyika. Wale TP Mazembe walisema kwa kiwango ambacho Azam alichokionyesha siku walipocheza na Mazembe, narudia tena kusema walisema hawaoni sababu ya El Merreikh kukosa kufungwa jijini Dar es Salaam.
Nyota ya Watanzania katika mashindano ya kimataifa katika michezo ya kwanza imeng'ara vilivyo. Jana Yanga wakipata ushindi wa magoli mawili, makocha wawili Gazito Diego na mwanaye ambaye ni kocha msaidizi Anton Gazito wamechanganyikiwa. Sasa watamwambia salamu kama ni kwa mke au kwa mama. Sasa hiyo wanajua wenyewe tutakapopeleka hizo salamu kwamba huku tumevurugwa, Dar es Salaam hawafai. Kwa Kiarabu sijui ungesemaje.
Itabidi Saleh Mansur atusaidie. Saleh Mansur.
Wanadai penati badala ya kutumbukiza mpira ndani ya nyavu. Dalili za kukata tamaa. Lakini kwa hali ilivyo hivi sasa, labda wapate goli la kuwarejesha mchezoni ikibakia dakika 8, na kwa jinsi Azam wanavyocheza, nachelea kusema ukweli, kusema wanaweza karudi mchezoni, na kama ni kazi wanapaswa kufanya kazi ya ziada, na kama ni mlima sio kilima au mlima kama wa Meru, huu ni Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote barani Afrika. Ndio kazi waliokuwa nayo. Vinginevyo pengine Azam wafanye uzembe, lakini wamekuwa wakicheza vizuri katika mchezo huu ambao tumeuona, wakati mpira ukiwa tayari umetoka, Azam wakishiriki kwa mara ya tatu michuano ya kimataifa na kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika, wako mbele magoli 2-0 dhidi ya El Merreikh. Namna ya kushangilia nayo, naambia mtanijua mimi ni Bocco na hii ni Azam, na kigonga ile nembo ya Azam FC kusema kwamba tunaitendea haki nembo. Namna alivyoshangilia ni kama alikuwa anasubiri kwa hakika hilo goli.
Matangazo yanawajia moja kwa moja kutoka Chamazi Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Hii ni Azam TV, burudani kwa wote. Takriban dakika 6 zimesalia. Azam ya Tanzania wako mbele kwa mabao mawili na El Merreikh kutoka Sudan hawajapata kitu. Shomari Kapombe anawekwa chini na mpira unapigwa kuelekezwa lango la timu ya El Merreikh.
Mwaka 94 nakumbuka El Merreikh walitolewa kwenye mashindano haya na Simba, pigwa goli 1-0 Dar es Salaam, na kupigwa pia goli 1-0 kule Omdurman katika kitongoji kimojawapo, ni kitongoji maarufu au wilaya ya mji wa Khartoum. Na hapo Simba walikuwa wanalipiza kisasi cha kuwa wamefungwa katika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kwa uonevu, unaweza kuthubutu kusema, kwa mpira ambao au ulipita nje. Mwamuzi wa pili yale akasema,
Peleka mpira kule kuzuri kabisa, kule kule kule, cheza mpira kona.
waliwahi kumuuliza mwamuzi wa pili yale, akasema hiyo ilikuwa tabia mbaya ya Mohamed Mohamed, lakini inaonekana mpira ulipita nje, alijitahidi kurudisha. Ni kweli, ni haki kabisa, ni kona. Mpira umesha amecheza Magola, wakati ni kona ya tatu kwa Azam, 8 El Merreikh. Azam wakitafuta goli la tatu ambalo linaweza kuwa ni muhimu sana la kubeba matokeo mazuri ya kubeba kupeleka Omdurman nchini Sudani, na hawana haraka, wanatembea taratibu sana. Ni kama kutembea katika shamba ambalo unajua unajua matango yako wapi, unajua bamia ziko wapi, si shamba lako bwana, kama kutembea chumbani mwako hata gizani tembea.
Haya, Brian Majwega kwenda kupiga kona. Brian Majwega, sina shaka mwamuzi amekwenda kutuliza munkali, anawaambia chezeni mpira. Didier Kavumbagu nyanyua mpira vizuri kabisa kule juu, kule juu kabisa, goalkeeper Magola Salim sambaliza mpira haraka haraka, lakini anaambiwa amefanya haraka mno. Kisha anza mpira sasa haraka haraka, narejesha tena nyuma, Magola Salim, Magola Salim jibu tena mpira kwa kichwa, peleka mpira mmoja mbele, narejesha tena, cheza mpira sasa. Haya, kuja pembeni kule sasa, offside, offside, kichwa cheche.
Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Saleh Omari Abubakar kutoka Somalia anasema kusha utea. Didier Kavumbagu mfungaji wa goli la kwanza wameifanya Azam ing'are na bandage yake pale akiwa amegongwa kidogo, kijana raia wa Burundi. Najivunia kazi yake, hiyo ndio kazi yake aliyoifanya mnamo dakika ya 9 na akashangilia vilivyo kuiweka Azam mbele. Ameingia Amri Kiemba kiungo kuimarisha ile sehemu ya katikati ili mambo yawe mazuri, iwezekana kabisa kudhibiti isipatikane mianya. Uamuzi mzuri wa makocha kwa sababu mbele yuko John Bocco. Na kule Morogoro tunaambiwa ule mdudu wa sare. Sasa Simba wameondokana nao, wameshinda 2-0 dhidi ya Polisi Morogoro. Habari hizo kwa hisani au kwa jitihada. Huyo ni Allan Wanga akiwa amekosa. Alidhibiti vizuri, kapiga chenga Michael Barua na mbele ya pasi Bawa, lakini mpira ukatoka nje. Kijana umri miaka 29, mfahamu mwaka 2005 akicheza Tusker, aliwahi kwenda katika klabu ya Petro Atletico nchini Angola. Huyo ndio Allan Wanga wa Teni.
Haya,
Robert Mayungu ametuarifu Morogoro, Simba kushinda 2-0. Kazi nzuri.
pana shaka ni faraja pia kwenye makutano ya barabara ya Msimbazi, lakini pia na kokote kwingineko. Hii ndio shughuli ambayo ilitokea tafrani kidogo. Mohamed Traore, mpira unakwenda nje, sina shaka sasa Aishi Salum Manula. Wakati huo huo Traore huyo
Ya jitihada kweli, lakini kazi ya Sergio Wawa yuko kila mahali kwenye ulinzi. Hiyo ndio kazi, na watakuwa wanajiuliza kwa nini tulimuuza. Ni kweli ilipaswa kuwa kona alama, kwa sababu mpira ule Sergio Wawa, kamera ya Azam TV haiongopi, lakini mwamuzi ama kuona natokea, manake nao ni binadamu. Wakati kibakia ikichezwa dakika ya mwisho, mashabiki wakiwa wameridhika na mchezo ambao umechezwa hapa, mchezo wa nidhamu, mchezo wa kutumia nguvu. Aliyelipa pesa yake hii leo hawezi kusikitika, pamoja na kuwepo kwa safari kidogo zaidi ya kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam elekea katika kitongoji cha Mbande, mbele kidogo ya Chamazi, lakini Chamazi imekuwa ni maarufu zaidi, hayo madhambi yakiwa yametendeka. Sina shaka hata kidogo, na wakati ukifanyika dakika 4 zikiwa zimeongezwa kufidia muda uliokuwa ukipotea potea. Kwa hiyo bado wana dakika 4 El Merreikh kurudisha magoli mawili ambayo naweza kuthubutu kwamba sifikiri utokea, lakini ni nadra mno kurudisha magoli mawili. Pengine moja yawezekana, lakini mawili ni nadra sana mambo haya kutokea. Pengine unaweza kurudi mchezoni, na sasa hivi naweza nafikiri na ni sahihi vile vile kufikiria zaidi mchezo wa marudiano Omdurman majuma mawili yajayo. Sababu wamekuja na mbwembwe nyingi sana, hawataki kupigwa picha pale uwanja wa ndege. Walivyoona na kamera za Azam TV ndo kabisa wakakasirika kwamba ndo wale wale, hii kamera zinawafanyaje? Wamekaa hoteli nzuri kweli kweli ya nyota 5, hoteli ya Serena, kwa sababu CAF imebadilisha pia utaratibu, unajilipia na uwezo wanao, hakuna shaka. Mashabiki furaha kabisa.
anavaa na fulana wamekuja nazo.
Nahodha, mambo haya yameshakuwa ni magumu sasa hivi, wanaomba mpira pengine uishe, lakini ni wabishi sana hawa. Hebu tuone dakika 3 zisalia zinaweza zikawapa nini, lakini mambo yamekwisha wawia magumu hawa Waarabu wa Afrika.
Haya, kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Wakati huo huo, haya, Aishi Manula, kona zimepigwa 9 kwa El Merreikh. Nyanyua mpira sasa vizuri kabisa kule, kwenda mpira ule nje kwa goal kick. Pana shaka, naamini watazamaji waliofurika kwa wingi kuja kushuhudia mchezo huu leo wanatoka taratibu hivi sasa, kana kwamba wanatoka baharini kuvua samaki, na pia sidhani kama watajutia pesa walizolipa kuja kuangalia mchezo huu kwa siku hii ya leo. Pelekwa mpira mmoja mrefu kuja kucheza tena mpira sasa kinakataliwa hapa. Pelekwa mpira mmoja mrefu mbele huku. Haya, unarushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Azam, na mashabiki hao, bendera ya Tanzania kwa siku ya leo ndio inatumika sana kuliko ile ya Azam FC. Kwa huu ni mchezo wa kimataifa,